E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kama kawaida yangu, au sio bwana eh? Sasa hivi tunaenda back to back, yani ni mwendo wa watu kutaka kujenga, lakini usijenge ujenzi ambao hujui bajeti yake ni shilingi ngapi. Mwiko nambari moja, kuingia kwenye ujenzi alafu ukiwa hujui gharama za unachoenda kukifanya. Make sure unaingia kwenye ujenzi na uwe unajua unachoenda kukifanya kina kosti shilingi ngapi. Sasa leo bwana, nina vyumba ya vyumba vitatu. Umeona bwana, hii nyumba ipo complete na kila kitu, kasoro haina tu store. Hiyo nyumba unaiona hapo haina store, na unajua hizi ramani ninazochora mimi ni mahitaji ya watu. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na hitaji lake kulingana na eneo lake, na huyu mteja nilimcholea hii ramani hakutaka store ama store ilikuwa haiwezekani kukaa, ni kwa sababu ya eneo lake lilikuwa ni dogo sana, na imani pia kuna watu wana changamoto ya kuwa na maeneo madogo, maeneo mafinyu. Kwa hiyo sio lazima uwe na kila kitu ndani. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavipunguza ili uweze kupata nyumba ambayo itakayokuwa inakidhi kiwanja chako. Kwa mfano kama hii nyumba, huyu bosi wangu nilomcholea ilikuwa ina mita 7 kwa mita 20, yani urefu wa hivi una mita 20, mapana au ya mbele unayoona yana mita 7. Kwa hiyo umeona ni kiwanja gani ambacho kilivyokuwa ni kidogodogo sana. Kwa hiyo na kucholea ramani kulingana na uhitaji wa kiwanja chako. Kwa hiyo hata wewe mdau wangu, kama hii ramani utaipenda ipo, na kama una kiwanja kidogo unaweza ukaitumia hii ramani, kwa sababu ni ramani ambayo inakaa kwenye kiwanja kidogo mno. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kwa ajili ya sehemu yako. Lakini pia kabla hujaikatisha hii video, mimi nimeifanyia BOQ kwa maana ya bill of quantities, na kwenye gharama za ujenzi nimeelezea vitu vitatu. Nimeelezea msingi mpaka boma, nikaja nikaelezea kupaua, nikaja nikaelezea kuweka madirisha ya grili pamoja na milango miwili wa nyuma na mbele. Kwa hiyo ili kupata bajeti nzima nisikilize mwanzo mwisho ili uweze kuelewa ni kitu gani nimezungumza. Kama una peni na karatasi unaweza ukaandika vitu ambavyo nimeviandika, kwa maana vitu ambavyo nimevieleza kwa maana ya idadi ya material, lakini mwisho wa siku nitatoa toto ya gharama zote kwa kila hatua by hatua. Sasa tukianza na tofali. Hii nyumba tofali za msingi zimeingia tofali 2,100. Hizo ni tofali za nchi 6, unaweza ukatumia tofali za nchi 6 ama unaweza ukatumia tofali za nchi 5. Lakini kwenye tofali za boma nimetumia tofali 3,000. Kwa hiyo tofali 3,000 jumlisha tofali 2,100 unakuwa ni idadi ya tofali 5,100. Lakini kwenye mifuko ya simenti ambayo ni mifuko ya tumejengea msingi pamoja na boma ni mifuko 125. Hiyo ni mifuko ambayo imejengea boma pamoja na msingi wake pamoja na hizo urembo wote unaona, hizo canopy pamoja na hizo slabu zote ni mifuko 125. Lakini pia tuna tilipu za mchanga ambazo tumetumia tripu za lori la cubic mita 20 ni tilipu tatu. Lakini pia tuna kokoto tilipu nne ambazo tumetumia lori la cubic mita 4. Lakini pia tuna nondo za milimita 12 tumetumia pisi 66. Hiyo ni kwa ajili ya mkanda, nguzo pamoja na renta na hizo urembo mwingine mwingine. Lakini pia kuna swala zima la lingi. Tumetumia lingi za 7 kwa 4 pisi 226, hizo ni kwa ajili ya mkanda. Alafu tumetumia lingi za 5 kwa 4 pisi 226 kwa ajili ya renta. Pia tumetumia lingi za 6 kwa 6 pisi 40, hizo ni kwa ajili ya nguzo. Kwa mpaka hapo boma letu linakuwa limekamilika. Tukija kwenye swala zima la mbao, tumetumia mbao za futi 18 kwa maana ya 2x2 tumetumia pisi 83. Mbao za 2x4 tumetumia pisi 105 na misumari ya nchi 4 na nchi 3 tumetumia kilo 20 20. Lakini pia tuna misumari ya bati kwa maana ya misumari ya kofia tumetumia pakti 35. Na tukija kwenye swala zima la bati, kwenye hiyo nyumba tumetumia bati 120. Umeona bwana eh? Unaweza uka choice rangi unaitaka wewe. Mteja wetu alitaka rangi nyekundu kama ambavyo unavyoiona, lakini unaweza ukaweka grey, unaweza ukaweka ya blue, ni wewe mwenyewe kulingana na uhitaji wako. Kwa hiyo tukija moja kwa moja kwenye gharama za material sasa, kwenye msingi, boma na kifusi tunakuwa tumetumia 18,920,000. Kwa hiyo nyumba unayoiona hapo kwenye msingi mpaka boma unakuwa unatumia 18,920,000. Ni hela ndogo sana, ni hela IST. Kwa hiyo mdau wangu, kama una mipango ya kuwekeza, Umeona bwana, usikate tamaa, bado ni nyumba ambayo inajengeka vizuri, kwa sababu sasa hivi gari ya chini ambayo ni gharama ina gharama ndogo ni IST, ambayo IST sasa hivi ni milioni 20, milioni 22, 21. Kwa hiyo mtu anayeweza kujenga boma hili maana yake hata IST anaweza kumiliki. Umeona bwana, mtu anayemiliki IST anaweza kumiliki nyumba hiyo kwenye hatua ya msingi mpaka boma. Lakini pia tukija kwenye kupaua hii nyumba, material yote ina cost milioni 12. Hiyo material imecost milioni 12 ni kwa sababu ya bati tuliotumia, tumetumia geji 28, ni bati fulani ambalo ni zuri, bati imara. Umeona bwana eh? Kwa hiyo milioni 12 ni sehemu ya kupaua, lakini pia kwa kuanzia finishing ya mwanzo kwenye madirisha ya grill pamoja na milango miwili wa nyuma na mbele ina cost shilingi milioni 2 complete. Kwa hiyo ukiwa na milioni 2 pia unakuwa unaweza kupata madirisha yote pamoja na milango miwili wa nyuma na mbele. Kwa hiyo ukichukua milioni 18,920,000, ukachukua hela ya kupaua milioni 12, ukachukua pesa ya grili milioni 2, unapata pesa taslim shilingi milioni 33,020,000. Hiyo ndo pesa ambayo unaweza kutumia kuanzia kwenye msingi mpaka kupaua boma pamoja na kuweka madirisha ya nyumba nzima pamoja na milango miwili wa nyuma na mbele. Kwa hiyo mdau wangu, hii nyumba ukihitaji inapatikana, ramani yake ninayo, unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp, namba zangu hizo hapo. Kama una kiwanja kidogo, unajua kiwanja chako kina 20 kwa 10, 20 kwa 7, 20 kwa 15, 20 kwa 20, jenga nyumba simple milioni 33. Maana yake milioni 33 hapo umeshaingia ndani, ushaweka grili, ushaweka milango miwili ya nyuma na mbele, maana yake ushaweza kujistiri na kuweza kupata nyumba yako. Kinachobakia ni finishing nyingine hapo. Umeona bwana eh? Mimi naitwa Mr House Decoration. Ramani ipo, ukihitaji ni cheki WhatsApp tufanye biashara. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.